Usalama uimarishwe. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo ni kwamba mahakama hii leo imeusikiza upande wa mshtakiwa katika kesi ya mauaji ya Monica Kimani, ambapo mshukiwa Joseph Irungu ameeleza kwamba hakumfahamu Monica licha upande wa mashtaka kuonyesha video na rekodi ya simu wakizungumza pamoja. Kwingineko, polisi anayedaiwa kumpiga risasi mwendeshaji bodaboda kwenye kaunti ya Tharaka Nithi amewasilishwa mahakamani hii leo. Mwanahabari wetu Ruth Samuel ana maelezo zaidi.
Akiwasili mbele ya Jaji Grace Nzioka, Joseph Irungu almaarufu Jowie alikiri kwamba bunduki ambayo alipatikana nayo ilikuwa ya rafiki yake ambaye pia ni jiraniye Brian Mkasaine.
Ourselves. At around 8, Brian gave us a narrative that, or gave me a narrative that the gun that he had acquired, he did not acquire it rightly. So if we go to the cops and we say it went off and the gun was not acquired rightfully, he will be arrested. So when he came up with that narrative, I just had to go with it.
What is the narrative you are talking about?
The narrative was of thugs attacking me so that the gun would not be found, or his gun would not be found. And even when we went to Langata police station, I was not the one who was being asked questions. He was the one who was being asked the questions because he, in the report, he said he knew where the thugs came from or went through.
Jowie alisema kwamba bunduki hiyo ilifyatuka na kumpiga kifuani.
What is the physical description or appearance of that brown short when it was taken from your house?
It was of a normal condition, and the color was the same with the shoe that I gave them that I was wearing that day.
What marks were there on that short, if any?
None. None, just pockets.
Jowie hata hivyo alipinga kumfahamu Monica licha ya upande wa mashtaka kutoa ushahidi wa video, picha na rekodi za simu zilizoonyesha msafara wake na mazungumzo aliyokuwa nayo siku aliyouawa Monica. Jackie Maribe naye kwa upande wake alieleza kwamba hakuwa anamfahamu Monica wala hakuwa na nia yoyote ya kumuua.
On the particulars of the offense, which is on 19, I wish to state that I did not know Monica Nyawira Kimani. I had never met her. I had never communicated with her. I had never discussed or had any discussion with the first accused or anyone else.
Alisimulia mahakama ratiba yake ya siku ya mauaji ya Monica alipoeleza kwamba aliwasili ofisini saa 2 asubuhi hadi alipoondoka saa 3:30 usiku.
The second accused person's submissions are here. Service thereof the
Na katika kaunti ya Tharaka Nithi, afisa wa polisi anadaiwa kumpiga risasi Willis Mugambi, mwenyekiti wa bodaboda wa kaunti hiyo, alifikishwa katika mahakama kuu ya Chuka ambapo polisi waliruhusiwa kumzuia mshukiwa huyo kwa siku 3 zaidi kukamilisha uchunguzi wao. Hakimu mkaazi Oscar Kinyua aliamuru afisa huyo kwa jina George Muriithi kutoka kituo cha polisi cha Chuka kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kufunguliwa mashtaka upya. Kesi hiyo itasikizwa wiki ijayo tarehe 16. Ruth Sarmui, NTV.